Ndugu na dada zangu wapendwa wa Kristo, twaenda kuongea na twaenda kufunza kuhusu kufa, na zaidi sio kufa tu, watu wengi huogopa kifo. Watu wengi huuliza mtu akifa huenda wapi? Inalingana na matendo yako. Maandiko inatuambia ya kwamba katika Mathayo 25 inatuambia ya kwamba wewe ufanyao vizuri utaenda mbinguni, na wewe ufanyao mabaya utaenda jehanamu. Pengine watu wengi huogopa kufa kwa sababu unapotembea barabarani unapata accident, unapata ajali ziko barabarani, na hizo ajali zinatia mtu maofu ndani yake, zinatia mtu kutosikia ya kwamba mahali huko panastahili. Watu wengi wanaogopa hayo, na ndio maana watu wengi huogopa kifo. Nami niko hapa niwaambie ya kwamba hufai kuogopa kifo, kwa sababu wajuana na Mungu, kwa sababu wajuana na Mwenyezi Mungu. Na huyo Mwenyezi Mungu ndiye huwa anapea mtu nguvu, anapea mtu chochote ambacho unahitaji. Kifo huwa unalala, na si kukufa, unalala tu. Na ukilala, siku ya kuamka kuna mahali utakuwa. Ningeomba yeyote ananiona na anasikia, nimsihi ya kwamba kifo si mbaya. Ubaya ni vyenye utakufa namna gani, roho yako iko namna gani, umejuana na huyu Kristo, umejuana na yeye? Na kama umejuana na yeye, matendo yako yanakaa namna gani? Hivyo ndivyo, hiyo ndio maana na inasababisha watu kuogopa kwa sababu ya kifo. Ndugu dangu na dada yangu, nakusihi, maana kifo hakina masaa, hakuna mwenye anajua ile siku ama saa atakufa. Jitakase we mwenyewe, jikabidhi kwa Mungu, ili hayo yote ambayo yanakujia yanafanya ya kuogofya katika maisha yako ya kuondokee. Anatuambia ya kwamba yeyote aniitaye huwa ninamuitika. Anauliza yeyote, anasema ya kwamba katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 3, nasema ya kwamba amesimama kwa mlango anangojea afunguliwe. We ambaye hujajuana na yeye, ndio magofi hayo yote ya kuondokee. Anakwambia ako kwa mlango, anangojea umfungulie ili aweze kuingia akusaidie kutoogopa kwa ajili ya kifo. Ujitakase, utakasike, ndio unapokufa utaenda mbinguni kwa Baba yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Amen. Amen.